Kama ilivyo ada ambako wengi huwa huzungumza na pale ambako timu huiwakilisha taifa kama Simba walivyokuwa inawakilisha taifa kunako klabu bingwa Afrika kwa siku hiyo ya jana ambako walikuwa wanacheza na Al Ahly katika uwanja wa El Abaug pale mjini Alexandria, wakati wengi wakiutazama mchezo ule, wengi walikuwa wakizungumza na wakati ambako ameweza kufungwa ile magoli 5-0, baadhi yao wakaendelea kuzungumzia kuhusiana na swala la kwamba aibu ya taifa. Sasa kutokana na kauli hiyo, kiongozi wa serikali amekuja na kauli hii hapa ambayo hii inaashiria kwamba hajakubaliana na kusema kwamba ni aibu ya taifa. Mbunge wa jimbo la Nzega katika mkoa wa Shinyanga, Hussein Bashe, ameandika ujumbe kupitia mtandao wake wa Instagram baada ya Simba kufungwa mabao 5-0. Ameandika hivi: naomba ifahamike hivi kuwa Simba wa Tanzania wapo Mikumi, hao waliopo Misri hatuwatambui. Ameandika TANAPA. Huyu ni Hussein Bashe wakati akiandika haya maneno. Sasa ikiwa ni moja kati ya ujumbe ambao umeandikwa kupitia serikali ambako ni Hussein Bashe akiwa ameandika ujumbe huu. Kikosi cha Simba kimekubali kufungwa mabao 10 katika mechi mbili za ligi ya mabingwa Afrika. Idadi hiyo mabao imekuja kufuatia kupokea kichapo kingine cha mabao 5-0 kutoka miamba ya Afrika Al Ahly ya Misri jana usiku. Kipigo kimekuja kwa Simba ikiwa ni baada ya kutandikwa mabao 5-0 dhidi ya AS Vita Congo kwenye mchezo ambao ni wa kundi D. Msimamo wa hivi sasa unaonyesha Simba imeshika nafasi ya tatu ikiwa na alama 3 pekee, huku Al Ahly wakiwa kileleni na pointi 7. Katika nafasi ya pili ya AS Vita ambao jana walienda sare na JS Saoura wamefanikiwa kujiwekea kibindoni alama 4 ama pointi 4. Hii ni taarifa inayokuja ikiwa imethibitishwa na kuweza kuletwa kwako moja kwa moja kupitia Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati wa Dream Online TV. Asante kwa kuendelea kwa nasi. Changia ama acha maoni yako kuhusiana na hichi alichoandika Mheshimiwa Bashe kuhusiana na kusema kwamba Simba wa Tanzania hao wako kule Mikumi, lakini ambao wako kwa Misri wenyewe hawatambui. Hii ni kauli ya serikali kupitia kwa kiongozi wake, namzungumzia mbunge wa Shinyanga. Mimi nikiwa ni moja kati aliyokuletea taarifa hii moja kwa moja. Kwa unaweza ukaacha maoni yako, lakini kisha pia una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu ambayo chini ya video hii. Baada ya hapo ya kujia kengele pembeni yake unaibonyeza, afu kisha ibonyeza inakuwa ni huru kuweza kupata taarifa zingine mbali mbali. Asante na nikutakie wakati mwema wa utazamaji wa taarifa nyingine mbali mbali ambazo zingali zinaendelea kuchukua nafasi nje na ndani ya nchi.